Hamisi Suleiman anaarifu zaidi.
Naomba nianze kwa kumpongeza rais wetu. Unajua rais wetu katika masuala ya elimu ameyapa kipaumbele sana.
Akizungumza wakati wa zoezi la ugawaji wa vifaa hivyo vya shule likiendelea, diwani wa kata Mzimuni Manfred Lyoto amesema mpango huo wa kusaidia watoto vifaa vya elimu utafanyika katika mitaa yote minne ya kata hiyo. Lengo ni kusaidia kada hiyo ili wapate elimu bila usumbufu.
Hayo ndio mambo ambayo tunatakiwa tuyape kipaumbele, elimu. Hata sisi ambao tuko maisha duni sasa hivi, watoto wetu wakisoma vizuri ndio watakaotuokoa, kututoa huku chini, kutuinua kidogo juu, tuishi maisha mazuri. Ni elimu tu, hakuna miujiza mingine. Sasa leo tumewatayarishia vijana wetu wanaoanza darasa la kwanza, wanaoanza form 1 na wengine wote, ili tuweze kuwasaidia familia zile zenye matatizo na wale yatima na wale akina mama wajane wenye watoto wao, tuwasaidie waweze kuendelea vizuri na shule zao.
Mtaa wa Mwinyi Mkuu peke yake ni watoto 141 na wote leo watapata madaftari, watapata penseli, watapata peni, watapata na rula. Pengine patakapokuwa pamebakia, tuna imani haitoshi, ni kidogo, lakini angalau muone kwamba diwani wetu amefanya nini, ametambua, tunaelewana vizuri, ameungana na nyinyi kuweza kushirikiana katika hili ambalo leo analifanya.
Hili tendo naweza nikasema ni tendo la kimungu, maana Biblia na vitabu vitakatifu vimesema kwamba tuwaangalie wajane, yatima. Kwa hiyo Mheshimiwa Diwani, niseme kwamba tendo ambalo umefanya ni zaidi ya uongozi uliokuwa nao.
Katika hatua nyingine, kata hiyo imempongeza mwenyekiti wa CCM Taifa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuteuliwa kuipeperusha bendera ya CCM katika uchaguzi mkuu wa Oktoba, lakini pia wakatoa pongezi kwa Dr. Emmanuel Nchimbi kwa kuteuliwa kuwa mgombea mwenza.
Mkutano mkuu wa chama uliofanyika Dodoma umempendekeza yeye kuwa mgombea wa urais mwaka huu. Bwana Nchimbi anakuwa mgombea mwenza. Yaani mkutano mkuu haujakosea hata kidogo kufanya maamuzi hayo. Kwa wale wanaojua kuogelea, tukiogelea mpaka Zanzibar, Mwinyi kateuliwa tena kupeperusha bendera ya chama. Tumpongeze sana kwa sababu anayoyafanya Zanzibar hayahitaji kuelezewa, yanahitaji kuonwa. Mwenye macho haambiwi tazama.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Asante Hamisi Suleiman kwa taarifa hiyo. Mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, Jaji wa Mahakama ya Rufaa Mheshimiwa Jacobs Mwambegele amewasihi maafisa waandikishaji wasaidizi.